Lakini tumeshafufua pia meli ya kubeba mabehewa ya kwenda Uganda. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukapakia mizigo yako kwenye makonteina kutoka Uganda ukapeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Unapotoka kule unapitisha, inafika Mwanza kwenye meli, yanapitiliza kwenye treni, yanaenda moja kwa moja kwa Mwanza mpaka Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri njia hii pia ni fupi. Kwa hiyo nachomekea hilo Mheshimiwa Museveni, ukawaeleze wafanyabiashara wa Uganda, hii ni njia fupi na ni njia mbadala ya kusafirisha bidhaa ambayo gharama zake zitakuwa ni chini, na tumebadilisha mambo mengi ikiwa ni pamoja na vituo vingi vingi vya kuchekiwa mara ya hapa tumevipunguza ili kufacilitate biashara ya ndugu zetu Waganda wanapotaka kusafirisha mizigo zao. Lakini pia Mheshimiwa Museveni, tumeanza ukarabati wa meli MV Victoria na meli zingine zilizokuwa zina operate katika ziwa Victoria. Lakini tumeanza kutengeneza meli nyingine kubwa. Tumetenga zaidi ya bilioni 152 za kukarabati meli 5 na kununua meli mpya. Meli hii haiwezi kazungukia tu Mwanza. Meli hii katika kujenga uchumi ndani ya nchi zetu tatu. Na bahati nzuri Uganda mna asilimia 40 kitu ya ziwa Victoria, Tanzania asilimia 51 na Kenya asilimia 5. Ili ziwa hili Victoria liweze kuleta faida ya Watanzania, Waganda na Wakenya na wananchi walio ndani ya Afrika Mashariki, meli hizi zitakuwa zinasafiri kutoka Mwanza inaenda Kisumu, inaenda Uganda, inaenda Bukoba, na wananchi wafanye biashara. Na watakapofanya biashara ndio utajiri unakuja miongoni mwa wananchi wetu katika nchi hizi mbili. Sambamba na biashara na uwekezaji, tunashirikiana pia katika kutekeleza miradi ya maendeleo, ukiwemo mradi wa kuzalisha umeme wa Mlongo Kigagati, pamoja na mradi mkubwa wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga kwa gharama ya dola za Marekani bilioni 3.5. Ni kweli Mheshimiwa, napenda nirudie tena kukushukuru sana, na nitakushukuru kwa niaba ya Watanzania. Ulifanya maamuzi makubwa na magumu, ukaamua bomba hili lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1440 lipite Tanzania hadi bandari ya Tanga. Bomba hili linapita kwenye mikoa 8 ya Tanzania, linapita kwenye wilaya zaidi ya 24, 24 au 26, 20 ngapi? 24. Linapita kwenye vijiji 136. Na kama unavyoeleza, bomba hili pia linapita kwenye wilaya hii. Linatoka Muleba, linapita huku, linaenda linapita Makurugusi, linaenda mpaka Kahama kupitia huko Runzewe na kadhalika. Bomba hili ni uchumi, kwa sababu wanaofanya feasibility study na detailed design wote wanapita humu, wameshaanza kazi. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba bomba hili litakapoanza kuchimbwa, wananchi wa mikoa 8 wa Tanzania watafaidika na uwekezaji huu. Na bahati nzuri asilimia 75 ya bomba hili linapita Tanzania. Uganda ni asilimia 25 tu. Kwa hiyo nina matumaini yangu hizi dola milioni 3.5 nyingi zibaki huku asilimia 75. Lakini kikubwa ni kwamba tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ulikuwa ni uamuzi mzuri wa kishujaa, lakini huu unadhihirisha wazi kwamba wewe unakumbuka ulikotoka, kwamba damu za Watanzania zilizomwagika, makaburi ya Watanzania yaliyobaki Tanzania kwa ajili ya ukombozi wa Uganda yanalipwa na fadhila zako kwa kutoa miradi mikubwa kama hii ya bilioni 3.5 kwa mradi unaotoka Hoima hadi Tanga. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika hili swala la bomba napenda nitoe wito tu kwamba mradi angalau uanze kutumika mapema, kwa sababu wananchi wamesubiri kwa muda mrefu. Waziri wa nishati yupo, lakini na uhakika waziri wa nishati wa Uganda nao watahakikisha katika hayo mambo ambayo yako pending yaweze kutatuliwa mapema. Mheshimiwa Rais, katika ukanda huu huu ambao unaufahamu vizuri, na ninafurahi umetoa definition nzuri ya Chato. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilifikiri ni Chato yule aliyekuwa anashika watu, kumbe ni bwato. Na Wahaya wanasema ubwato bufa magoba. Tunafahamu katika masuala haya ya maendeleo ambayo unayasisitiza sana Mheshimiwa Rais, kuna mbuga tatu ambazo zimeanzishwa za hifadhi katika ukanda huu, na naibu waziri wa maliasili yuko hapa. Kuna mbuga ya wanyama ambayo tumeianzisha ya Burigi Chato National Park ambayo itakuwa ya tatu kwa ukubwa baada ya mbuga ya Serengeti National Park pamoja na Ruaha National Park. Lakini kuna mbuga nyingine ambayo imeanzishwa ya Rumanyika kutokana na King Rumanyika kwenye historia. Kwa hiyo sasa tutakuwa na Rumanyika National Park katika wilaya ya Karagwe, nayo itakwenda kuzinduliwa hivi karibuni. Na tuna mbuga za wanyama nyingine inaitwa Ibanda National Park katika wilaya ya Kyerwa. Mbuga hizi za wanyama tatu katika upande wa Tanzania, ukijumulisha na mbuga ya wanyama ya Akagera ya Rwanda, ukajumulisha na mbuga ya wanyama katika mlima Ruwenzori iliyoko Uganda, ambako kuna sokwe mtu wengi wa aina ya pekee na watu wanapenda kwenda kuwaona watalii, ukachukua na mbuga ya wanyama nyingine ya Gombe kule Kigoma, tukifanya pamoja kama nchi tatu, ukakusanya na mbuga zingine Saanane na Rubondo Island ambapo ni ya kipekee duniani kwa kuwa na wanyama wengi aina ya ndege wanaotoka mpaka Ulaya kuja kutaga mayai pale. Hizi mbuga kwa pamoja tukizipeleka kama sisi wanajumuiya, nina uhakika tutajenga uchumi wa kutosha, kwa sababu watalii wanaokuja Tanzania ukajumlisha na watalii wanaokwenda Uganda, ukajumlisha na watalii wanaokwenda Kenya kwa pamoja na wa Rwanda, ukijumlisha wote watalii hawajafikia watalii wanaotembelea nchi ya Misri, na wala hawaifikii watalii wanaokwenda nchi ya Morocco. Misri wanapata watalii zaidi ya milioni 12, Morocco zaidi ya milioni 10, Tanzania milioni 1.5 milioni, Kenya milioni 2 labda na kitu, Uganda sifahamu ni wangapi, milioni 1, 1.4, bado hawajafika milioni 10. Kwa hiyo ni katika njia hii ya maendeleo ni lazima tuwe na maendeleo jumuishi. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo mtalii anaweza akaja Ruwenzori, akapita Ibanda, akaenda Akagera, akaja Rumanyika, akaja Burigi National Park Chato, akapanda ndege hapa au akapanda meli au akaenda kwa gari.
Hayo ndiyo tunayoyataka. Kwa hiyo ziara yako hii mzee inathibitisha uzalendo wa kweli wa maendeleo miongoni mwa Watanzania na Waganda.